Viongozi wa usalama kutoka kaunti ya Nairobi wameandaa kikao kutathmini mikakati itakayotumika na maafisa wa polisi kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Nairobi wanafuata sheria zilizowekwa kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Akizungumza na wanahabari kwenye kikao hicho kilichofanyika katika uwanja wa michezo wa Kasarani, kamishna wa kaunti ya Nairobi James Kianda amesema kuanzia leo usiku leo ni lazima kila mkazi wa Nairobi atii saa za kafyu, na yeyote atakayepatikana baada ya saa 2 jioni bila sababu maalum atachukuliwa hatua za kisheria, huku akitakiwa kufuata kanuni za COVID-19. Mitaa ya Kangemi, Huruma na Embakasi imeorodheshwa kama maeneo ambayo wenyeji hukiuka amri ya kafyu na kanuni zingine za kudhibiti Korona.
Now we have increased the number of officers who have been doing this work. We have increased roadblocks within the sub-counties because every police station now has a roadblock in its own jurisdiction.
We are also going to be out there to ensure that there is nothing like abuse of that regulation from now onwards. And I want to appeal to our boda boda operators. We know the times are hard and they have to make a living. They have to make that extra cent. But let us conform to the regulations. We have to ensure we move within the stipulated hours. And anybody found to operate beyond the stipulated hours, even if it's a boda boda, wherever is going to be found, we will impound that boda boda and we have to take that person to court.